Mtu yote anayechagua kukutizama huyo ni rafiki yako bora sana. Asante kwa sababu umechagua Clouds News. Karibu katika Uchumi Zone. Mfumuko wa bei wa taifa katika kipindi cha mwezi wa Septemba mwaka huu umeelezwa kupungua hadi asilimia 4.5 kutoka asilimia 4.9 ya kipindi cha mwezi Agosti mwaka huu. Taarifa ya Ntebashima Edward inasoma kwako. Karibu sana.
Ni siku nyingine wanaonekana wananchi katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam wakiendelea kusaka mahitaji yao ya kila siku. Miongoni mwa shauku kubwa ya Rais Dr. John Magufuli ni wananchi wanaosaka mahitaji yao ya kila siku kuona faida za kudhibiti mfumuko wa bei.
Sasa inflation imetoka asilimia 30 mpaka 5.2, imekuwa reflected kwa maisha yake. Hilo ndio swala la kujiuliza.
Tayari Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS imetangaza kupungua kwa mfumuko wa bei katika kipindi cha mwezi Septemba kutoka Agosti mwaka huu. Mfumuko huo unaelezwa kupungua hadi asilimia 4.5 mwezi Septemba kutoka asilimia 4.9 ya mwezi Agosti.
Kasi ya kupanda kwa bei imepungua. Hapa sina maana kwamba bei zimeshuka. Naomba tena na nitazidi kulisisitiza, kwa kuwa watu wengi wanaelewa ninaposema mfumuko wa bei umepungua, wanategemea wakienda dukani wakute vitu vimeshuka. La hasha, sio hivyo. Kilichopungua ni kasi ya kupanda kwa bei.
Mfumuko wa bei ya bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwezi Septemba umepungua hadi asilimia 6.0 kutoka asilimia 7.0 ya mwezi Agosti mwaka huu.
Mwenendo wa bei za vyakula zinaonyesha kupungua ni pamoja na bei za niseme mboga kama samaki, dagaa.
Wakati hali ikiwa hivyo nchini Tanzania, huko nchini Kenya mfumuko wa bei wa mwezi Septemba mwaka huu umeongezeka hadi asilimia 6.3 kutoka asilimia 6.2 mwezi Agosti, huku nchini Uganda ukipungua hadi asilimia 4.2 kutoka asilimia 4.8 ya mwezi Agosti.